Kuna methali inasemanga, what defeated monkey to climb, nyani cannot climb. You remember, monkey is very light, it can jump faster, but if he can't climb that tree, then baboon cannot climb it. Hiyo story nakuja nao baadaye. I want to do this analysis ya Pastor J. Yesu alikuwa, watu wanasema Yesu alikuwa mtoto wa Mungu. Yeah, Yesu ni mtume, sio mtoto wa Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. Yeah. Yesu ni mtume wa Mungu, alitumwa na Mungu. So let's not take it as such. Yesu ni mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. Yes, Yesu ni alitumwa. So, Yesu ni utumwa, mtume, eh? Mimi najua hivyo. So Pastor J ni mtu wa Mungu, tena ni mtume wa Mungu. Sometimes I do sit down najiuliza maswali mengi sana because I don't understand what is really going on. Sometimes I don't do analysis. Sifanyanga analysis sana, lakini nakuja nakaa chini najiuliza ni kitu gani wanga inaendelea. Ni kitu gani wanga inaendelea hapa? Saa hii Director Jay ni mwenda wazimu. Kwani huyo T ni nini? Who is this T? Na je, uko na imani ya kwamba kuna Mungu? Because ili kitu ifanyike ama ili ifanye kitu, for you to do something or for you to get help from something, not from someone. Ukitoka asubuhi umeenda kufanya mjengo, kwanza unatoka na ukiwa na imani ya kwamba hii kitu naenda kutafuta lazima nipate. Kama we ni mwizi umeenda kuiba, unakuwa na imani hii kitu naenda kuiba lazima nifanye nini? Nipate. If you have to believe kwa Mungu ya kwamba ujue Mungu, God can help you through this and God can help you get this. First you believe, then hiyo kitu inafanyika. Number 3, ukibelieve kwa waganga ya kwamba hii uganga nikifanya inaweza nisaidia, yaani unaamini inafanyika tu. Vile Oti ameamini yeye ni mchawi, yeye ni Illuminati agent, ameamini ya kwamba yeye ni mchawi, tena hizo vitu zake ameamini inafanyika, ndio maana amepata J. So Jay, you can't tell me that wewe ni mtu wa Mungu na huna imani ya kwamba Mungu anaweza. Why do I say this? Wewe ni mtu ambao uko na fire hata kwa mkono yako ukisema "Woo!" kitu inafanyika. Sasa hii nguvu wewe kushikwa na utii hadi uwekwe mwende wazimu imetoka wapi? Ah, ah. Jesus was tempted, alichapwa, but alitumwa na Mungu ili akuja akufue sisi, alibeba dhambi zetu. Yesu alikufia sisi kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa we director, wewe unakufia nani? Whom are you dying for? Na je, are you true man of God? Are you a true man of God? Because you can't tell me that uko na imani kwa Mungu tena we ni a strong pastor. Before those people reach at you, they could have ran, they could have run away. Ungefaa kuwe moto kama pasi, hata huwezi guzwa hivi pa, huwezi guzwa. Unafaa kuwe moto kama pasi, hata kuguzwa kidogo tu hivi inafaa kuwe ngumu, inafaa kuwe ngumu, hata kuguzwa ni moto unawaka. Kuja kukushika hivi uchome mtu Muda wake mtu anakimbie, lakini yenu kila mara umepotea. Wewe ni mwenda wazimu, umefanywa nini? Umepost hiyo vitu, umepost kwa channel, Oti amerecord, amepost, akuwekee microphone, awekee Soso Elijah microphone. What's going on here? What the fuck going on here in this case? I'm tired by these things, by the way. I'm tired with these things. Hizi vitu naona hapa online zinanibore mbaya sana, by the way. God damn it. If you are a true man of God, ufai hata kuguzwa. Hey! Wewe uko tofauti na mimi. Mimi ni Uncle Simeon. Mimi sina power na nguvu ya kukemea shetani, lakini wewe uko na nguvu na uwezo ya kukemea shetani. Ukifanya fire, mtu anajikuna. I can remember wakati uliomba kwa simu hadi nani akakula nyasi. Oti huyu sasa anakusumbua hapa, alikula nyasi. Sasa hii nguvu anakuchukua aje? Anakupata wapi? Kwani are you true man of God? If you are not a true man of God, then be a true man of God. That's what I can tell you. Hakuna mambo mengi. Mimi that's what I can tell you, my friend. I must know, kwani wewe ulishikwa aje? Kwani huna imani? Wale mapasta wote ambao wanakuwa kidnapped, hamuna imani bwana. Mimi nakwambia hivyo. Hamunanga imani bwana, kwendeni huko.